Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na ukurushia update na info zote zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwenyekiti mkazi wa eneo la Vingunguti. Lengo kubwa kufanya naye interview ni issue ya jamaa ambaye anaishi maeneo ya makaburini pamoja na familia yake. Wao wamechukuaje hilo swala na vile vile ni hatua gani wamezichukua kumwacha jamaa kuishi eneo hatarishi kabisa, eneo ambalo linatisha. Sasa kwanza kabisa tutake kujua mwenyekiti unaitwa nani, alafu mambo mengine utuelezee kiufasaha ili watazamaji wajue kuhusiana na Luksa jamaa ambaye anaishi maeneo makaburini. Unaitwa nani mwenyekiti?
Kwanza ndugu mwandishi, nitake radhi. Mimi naitwa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Samani.
Naitwa Mheshimiwa Mwenyekiti Mohamed Kimidi.
Ndio.
Mimi ndo mwenyekiti wa mtaa huu, na hili jambo la yule bwana tumeshakaa sana, tumeshamfanyia onyo sana, tumeshamkamata, lakini imeonekana kuna plug moja pale haichomi vizuri yule bwana yule. Na hata hivyo tukaona si haba, tukakaa tukajadiliana na baadhi ya wajumbe wenzangu wa mtaani pamoja na wananchi, tukasema bwana, kiukweli na tangu alivyoanza kukaa pale na anakaa kidogo makaburi yale makaburi kunakuwa na ustaarabu fulani. Nafikiri wewe mwenyewe unajua kuna misalaba pale, kuna nini. Kwa hiyo hivyo watu wanaiba sana misalaba ile, wanaenda kufanya kupima scraper, hawajali mtu kafa marehemu na nini. Watu siku hizi wanaangalia sana pesa. Kwa hiyo yule bwana alipoanza kukaa pale, angalau kwa sasa hivi kuna unafuu wa vifaa haviibiwi, mazingira yanakuwa masafi, hamna watu kujisaidia saidia ovyo na nini na nini hivyo.
Kwa ina maana nyie mliona sahihi kabisa baada ya kumuonya lakini kushindikana, mkaona sahihi aendelee kukaa pale kweli?
Yes, ndio tumeona ni sahihi tu, kwa sababu yeye kwa kwake pale kumekuwa na msaada, lakini sio kwamba tumefanya yeye kwake ni sahihi. Tulijaribu kumtoa, amejaribu mara kwa mara tumemtoa, lakini amerudi, anarudi, tutakapomtoa anarudi, tutakapomtoa anarudi. Sasa hii tumeamua tumwache tu moja kwa, lakini sio kwamba tumemwacha yeye, ni kwamba ikawa ni fursa kwa watu wengine kwenda kukaa pale kuishi makaburini. Hapana, yeye kama yeye bwana Fredi sisi tumemwachia akae pale, na tunaamini kwamba uwepo wake yeye pale unasaidia kulinda vile vifaa vya makaburini. Kwa mfano ile misalaba, kama unavyoona misalaba sui na nini na nini, watu wanaacha mashela pale ya gharama. Wakati mwingine makaburi yanafukuliwa, watu wanafukua. Unajua binadamu naye akizikwa na viatu na nini, mtu anaenda anafukua tu, anataka kuchukua vile viatu vya marehemu, umeona inakuwa sio poa. Kwa sasa hizi hata watu ukienda pale wanaogopa, wanajua kuna mtu kama mlinzi. Yaani kwa upande wetu inatusaidia, lakini kiubinadamu tukienda unaona sio poa, lakini kama ni maisha ambayo kachagua yeye kuishi, sisi tunaona ni sawa tu. Hatuna namna.
Kwa upande wa Shaka, ukiangalia sasa hivi ni mtu ambaye tayari ana familia na ameishi kwa muda mrefu, ameweza kupata mke maeneo yale. Nyie kama serikali kuhakikisha usalama wa mtoto mazingira kama yale, kwa sababu yeye kama yeye huenda labda anatumia vitu ambavyo vitamfanya yeye asiogope. Nyie mna msaada gani wa kumsaidia labda kuweza kumboreshea, kama ni makazi, labda kumjengea nyumba? Kama serikali mmefikiria vipi hilo swala juu yake?
Hilo swala kwa sasa ni siwezi kusema nitaliibia kiufasaha, lakini tulishakaa kama kamati, mimi mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu tulishakaa kamati tukaunda bwana yule bwana pamoja na familia yake pale. Nafikiri kuna watu walitoa, kuna baadhi ya wadau walitoa maoni tofauti tofauti kwamba aendelee pale pale, ajengewe nyumba pale pale, kijumba chake kidogo tu simple cha vyumba viwili, aendelee na maisha yake pale pale, kwa sababu ndio maisha aliyojichagulia. No way.
Okay, sasa tuangalie maneno ya watu wanaozungumza mtaani mpaka sisi kumfahamu jamaa kwenda kuyafahamu mawili matatu. Huenda pengine wewe unayafahamu mambo mengi yanayomhusu yeye. Mtaani kumekuwa na maneno mengi, wanasema huenda jamaa labda alienda kwa waganga akapewa masharti kwamba maisha yake yote aishi maeneo yale.
Japokuwa inasemekana kwamba ni mtu ambaye amesoma, na tumejaribu kupeleleza ikaonekana kwamba kweli jamaa amesoma, amefika mpaka chuo, lakini ameishia kukaa sehemu kama zile. Sasa nyie kama nyie au wewe kama wewe, kwa utashi wako kufikiria, kumpeleleza, kujiuliza kwamba mtu aliyesoma lakini anakaa eneo la makaburi, anavaa vizuri, hana upungufu wa akili, kwa utanashati unafikiria imani za kishirikina, je, huenda anahusika nazo huyu jamaa?
Hapana. Kwa kweli kwa imani za shirikina mimi kama mimi mwenyekiti siamini hilo. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba kama ni watu wanatafuta utajiri makaburini nini au sio, ni kwenda tu mara moja papo wanaenda wanakaa kidogo wanatoka, lakini ukang'ang'ania pale pale. Hivi kweli maisha yale mtu unasema kwamba anataka kuwa tajiri akae moja kwa moja makaburini? Wewe unaona ni sawa ndugu mwandishi?
Mimi ndio maana sijaona kama ni sawa na kitu ambacho kinashangaza, kwa sababu maneno ya watu ndio wanayosema kwamba hivyo kwamba jamaa huenda labda kuna vitu anavitafuta pale. Sasa wewe kwa utashi wako, upelelezi, ukiwa kama kiongozi, pengine nyie mnajua mambo mengi na nyie ndo ambao mnaweza kuna nini, ndio maana tumekuja kwako.
Yule bwana kwa kweli kasoma sana, na hii huwa inatokea kwa baadhi ya wasomi wengine, mtu unakuta kasoma sana. Unajua kusoma nako sana, wakati mwingine akili kidogo inakuwa kama ina lose. Umeona? Yule kasoma sana afu mwisho wa siku kaja akakosa ajira na nini na nini, maisha yakamchanganya hivyo. Ndio maana unakuta pale kama kidogo 50 50 50, au sio? Yaani kama dishi limecheza. Sio kwamba ni mzima kwa 100%. Na pia hii nafikiri na kusoma kwake sana pia imechangia. Yule bwana hayuko sawa kiakili kiukweli. Wewe unaweza ukaambiwa uende kuishi makaburini ukaishi?
Kwa upande wangu mimi ngumu, labda kwa mtazamaji kuweka comment, lakini kwa upande wangu mimi ni ngumu, na ndio maana hili tukio sasa limekuwa ni gumzo sana. Inawezekana baadhi ya watu wanasema huenda labda anafukua makaburi zeni labda alafu anafanya tena deliver kwa wale ambao wanakuwa ni wapya wanaofukiwa kwa muda huo huo. Vipi, kuna ukweli wowote labda kuchunguza kwamba ana uwezo wa kufukua kaburi?
Yani hilo sio kweli. Bado nasema sitaki kuliamini. Mimi nimefuatilia sana nikiwa kama mlinzi wa mtaa wangu, mwenyekiti wa mtaa huu, nimefuatilia sana. Hilo sio kwamba ni kweli kwamba anaenda anafukua makaburi. Yule bwana hana shida yoyote, hana mushkeli yoyote, na ndio maana tukamua tu, na kama angekuwa anafanya hivyo kufukua makaburi, sisi tungemkamata tungempeleka lock up. Umeona? Tungempeleka selo aende huko. Hafukui wala hana shida yoyote. Yeye anaishi kama ndo kaamua kuishi maisha, ndo maisha yake kaamua kuishi pale. Kwa hiyo sisi hatuna doubt yoyote kwa mpango huu. Kwa hiyo mpaka baadaye sasa tuje tukae tuone tunafanya vipi. Ila kwa mpango wetu sisi tumeamua kwa sasa tumwache tu kwanza. Ila hatuhitaji kuongeza watu wengine tena. Akitokea mtu mwingine kaenda kule, sisi tunaye, tutadili naye. Ni huyo huyo tu aendelee kuishi.
Unawaambieje wa Tanzania na watu ambao wanamzunguka kumfahamu huyu jamaa kwa namna ambavyo jamaa ambavyo wanakuwa na wasiwasi naye kumfikiria vitu vibaya, vitu kama hivyo, japokuwa nyie mmegundua ukweli, unawaambieje?
Kiukweli kila mtu kweli kama hivyo wanavyosema anafikiria vibaya katika jamii, lakini mimi niondoe wasiwasi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti, yule sio mtu mbaya wala hayuko kwa ajili ya kutafuta utajiri, sio mnaosema nyinyi, wanaosema watu. Yule yupo kwa sababu yeye ndo kaamua kuishi kule na nini, stress za maisha zimemchanganya. Yani sio kwamba anautaka utajiri au anataka mali, anataka nini na nini, au sio? Yule kaamua tu, ni formula ya maisha yake yeye alivyoamua kuishi. Mbona watu wanaamua kuishi kwenye baharini? Kwani hamna watu wanaishi baharini huko? Sio hapo, ili wapate hewa safi ya baharini. Kwa hiyo huu ni uhuru ambao sio, unajua sheria zote zimewekwa, lakini sheria hazijabana uhuru. Sio, ule ni uhuru wake. Sisi tumemwachia aendelee kuishi maisha anayotaka yeye, lakini kisheria, sheria haijambana mtu yote kwenye uhuru wake. Uhuru wake umeamua yeye aishi makaburini na nini, au sio? Aendelee tu, sisi hatuna doubt yoyote. Tumemwacha kwa sababu hana madhara kwa wananchi.
Bwana, Bwana mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa mwenyekiti, nikushukuru kwa time yako, lakini vile vile ni mshukuru wa mtazamaji ambaye ameweza kutusikiliza mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi. Niseme bye bye kwa mara nyingine tena, usiache kulike na kusubscribe, pia kutuachia maoni kama miongoni mwa watu ambao mnatufuatilia kwenye channel yetu pendwa kabisa hii na kurushia update zote.